Haya, Mheshimiwa mbunge wa Mafia, ulitaka kujua kiasi gani? Umesikia. Swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa hizi bilioni 6 alizozisema zimekokotolewa kutoka kwenye net revenue baada ya kuondoa gharama, na kwa kuwa hifadhi ya bahari wanaweka gharama za mafuta, gharama za likizo, gharama za uendeshaji wa hifadhi, mpaka kupelekea gharama zinakuwa ni kubwa na net revenue inakuwa ni ndogo, ambayo halmashauri ya Mafia inatakiwa ipate asilimia 30. Sasa swali, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, huoni sasa umefika wakati gharama za kukusanya mapato peke yake ndio zitolewe, waachane na gharama za uendeshaji wa hifadhi ya bahari, kwa sababu gharama zinakuwa ni kubwa na kipato kinakuwa ni kidogo? Swali la pili, kwa kuwa moja ya vikwazo vya wilaya ya Mafia, kisiwa cha Mafia, kupata watalii wachache kwa mwaka, tunapata pale watalii kama 6,000 ukilinganisha na kisiwa cha Zanzibar. Moja ya vikwazo ni hii entrance fees ya dola 24 kwa kila mtalii. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, haoni sasa imefika wakati wakaangalia uwezekano wa kupunguza kiwango hiki cha entrance fees ili kuweza kuvutia watalii wengi kuja katika kisiwa cha Mafia? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya kaka yangu Mheshimiwa Mbaraka Kitwana Dau kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, anataka na kutushauri serikali kuona umuhimu wa kuweza kupunguza gharama za uendeshaji ili kusudi ile faida inayopatikana na shughuli nzima za uhifadhi na utalii ziweze kwenda moja kwa moja katika jamii ya Mafia pia. Naomba nimhakikishie kwa wazo lake hili tunalibeba na tulichukua serikali, kwa kuwa ni jambo la kimchakato, tutakwenda kulitazama na kuona ni namna gani tunavyoweza kuendana na mawazo hayo ya wananchi wa Mafia. Lakini jambo la pili ni juu ya kuona umuhimu wa kupunguza fee ya kuingilia katika maeneo haya ya hifadhi ili kusudi kupata watalii wengi zaidi. Mheshimiwa Spika, ni lengo la serikali la kuhakikisha kuwa watalii wanaongezeka katika maeneo yetu ya utalii, na hivyo kama moja ya kikwazo ni entrance fee, nataka nimhakikishie pia Mheshimiwa mbunge ya kwamba hili nalo ni wazo ambalo tutalichukua, tutakwenda kulikokotoa na kuona umuhimu wake ili kuweza kufikia lengo letu la kuongeza idadi ya watalii nchini.
Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.